Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans na wadau mbalimbali wa soka. Wakati huu sasa ni muda wa kwenda kumsikiliza Jimmy Kindoki, mtu mwenye idara yake bana. Vipi ndugu yangu? Idara na chama na mashabiki pale Young Africans, afisa wa hiyo idara, vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Mbona kama umechoka? Mkesha ulikuburuza.
Jana nilikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanayanga wanashiriki kwenye sherehe yetu ya mkesha wa kihistoria, mkesha wa kukumbuka kuanzishwa kwa klabu yetu, kwa maana kusherehekea miaka 89. Kwa mashabiki wengi sana jana walijitokeza, niwapongeze sana wana Mbeya, lakini leo nimewahi mapema sana hapa uwanjani kuhakikisha mashabiki wanapata huduma rafiki ya kuweza kuingia uwanjani na kuishangilia timu yao, kwa sababu kama timu ipo kileleni na inasherehekea miaka 89, maanake ni kwamba mwana Yanga yoyote huna sababu za kukaa nyumbani, ni lazima uje kwenye uwanja wa Sokoine uishangilie timu yako.
Leo Tanzania Prisons mnampa tahadhari gani kwenye uwanja wao wa nyumbani, nyie mkiwa wageni?
Sisi tutakachowaomba kwamba wasije wakacheza mpira kama walikuwa wanacheza wenzao kujiangusha angusha, na ikitokea leo watajiangusha angusha, basi tutawatafutia michezo mingine ambayo inahusiana na mambo ya kuanguka anguka. Waje wacheze mpira, wafunguke na sisi tufunguke, mwenye kikosi bora ndio ashinde. Lakini mambo ya kupaki basi, mambo ya kujiangusha angusha, hiyo sio football. Sawa? Kwa hiyo tutaona leo wao wanakuja vipi. Lakini kiuhalisia mechi kama hizi, kwa sababu Prison wakiwa nyumbani wanatumia sana matumizi makubwa ya nguvu. Kwa hiyo mechi kama hizi manake sisi tunatakiwa tuwa press all the time, tuwapelekee moto muda wote ili waweze kufunguka, tuwa unlock. Wakishaanza kuchoka ndio sasa tuanze kupeleka ile style yetu ya mpira inayoitwa utatua utoi. Naam.
Goli ngapi la unahisi Jimmy mnaondoka nazo? Japo alama tatu mnazihitaji kwa vyovyote vile ambavyo wewe umezungumza.
Ni ngumu sana kutabiri kwamba leo Yanga tutashinda goli ngapi, lakini kwa sababu lengo ni kukaa pale kileleni na tusishushwe, labda Mwenyezi Mungu ndo atushushe, lakini sio hivi timu vidogo vidogo. Kwa hiyo manake nikisema nianze kutabiri nitakuwa sana nafanya kazi ya uganga wa kienyeji, lakini mimi nasema nachokiamini leo ni kwamba Yanga tumekuja hapa na tumeleta hii sherehe ya miaka 89 huku, manake ni kwamba siamini kama Tanzania Prison wataweka kitumbua chetu mchanga.
Mbona kama huna vibe Jimmy?
Ni kwa sababu energy kubwa nimeitumia jana, na hapo unaona hata sauti yenyewe najitahidi kujikaza ili iweze kutoka, lakini kwamba na vibe niliyoifanya jana ni kubwa na wanayanga wote walienjoy. Naam.
Stephane Aziz Ki tumemuona bana, wananchi wamefurahi inaonekana.
Ya, ni mchezaji wao na wanajua mchezaji yule ana nafasi yake, ana umuhimu wake na wachezaji wengine wote wana umuhimu pia. Lakini anapokuja manake kuna maeneo anakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo wanayanga wakishamuona yule wanajua sasa timu yao ina mtu ambaye ni mnyumbulifu pia na anaweza kutusaidia kwenye kutengeneza chances nyingi za magoli. Ndio kazi ya Stephane Aziz Ki. Naam.
Mnaweza magoli.
Kutengeneza chances nyingi za magoli. Kutengeneza chances nyingi za magoli.
Jana Asukile alikuwa nikizungumza naye nikamwambia bana, Young Africans wamekuwa na utaratibu wa kugawa dozi ya 5G kwa baadhi ya timu. Mnajitahadharisha vipi na hizi 5G? Akasema pengine zitawarudia wao.
Asukile atakiwa ajiulize kitu kimoja kwamba ikitokea leo amepewa ofa ya kuja kucheza Yanga, atakiwa ajiulize tu ni namba ipi yeye atakayocheza na atamtoa nani. Manake ni kwamba kama yeye ndo anazungumza hivyo na ndo anamtegemea mchezaji ambaye akija kwetu huku hawezi kuanza kikosi cha kwanza. Hii manake ni comedy. Si umeelewa? Aliamua kusema kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Manake labda wao wanaamini wana mashabiki Mbeya, wawape hamasa waje, lakini kiuhalisia Mbeya ni wana Yanga na ndio maana ikaitwa The Green City.
City. Kwa Green City
Green City ni Green City, rudi Green City. Unavyoiona Mwanza, unavyoiona Mbeya, zote hizi ni Green City.
za wananchi za kijani.
Hizi ni ngome za Yanga.
Mnasimia kama kazi.
Na ndio maana usipoona sherehe kama hii imefanyika hapa, basi utaona miaka mingine inapelekwa tena kwenye ngome ambayo tunaamini kabisa tukienda wana Yanga wengi watafurahi. Wewe angalia Yanga mikoa ambayo anapeleka timu, ana watu. Hii timu ni timu ya wananchi, umeelewa? Kwa hiyo yeye Asukile kama Asukile, mwache aseme tu, hiyo ni comedy. Lakini atakapoingia uwanjani, atakapokutana na beki zetu sisi, ukuta wa SSH, ndio hapo atakapojielewa kwamba niliyokuwa nayaongea nilikuwa simaanishi. Sababu sisi tuna kikosi kilichokuwa bora na kikosi imara, na hata eneo la ulinzi, yeye huyo Asukile ikitokea amepata chance hata ya kupiga shuti atakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani.
Asante.